J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil.
Yes, mambo vipi? Mambo ni shwari kabisa. Tuko hapa makao makuu ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans leo baada ya afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Ally Kamwe kuzindua rasmi inaitwa GSM Day, ambapo kuelekea mchezo ambao utachezwa siku ya Jumatano, Yanga akimvaa Medeama, mchezo wa klabu bingwa Afrika ambao muhimu sana. Amesisitiza wanataka alama tatu ili kutimiza zile alama tano, yani mwaka wanaofunga na alama tano. Tumekuja kuongea na wadau wa soka lakini pia mashabiki na wanachama wa Young Africans ambao mara nyingi wanakuwa hapa makao makuu na tukipiga nao story kuweza kutuambia taswira vile ambavyo wanaiona, lakini pia kuongelea vile ambavyo tajiri GSM ametoa nafasi kwa mashabiki wa Yanga wanachama kwenda kutazama mchezo na kuwapa hamasa wachezaji ili kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo huo na waweze kupata alama tatu muhimu ambazo zitawafanya katika kundi lao waweze kwenda hatua ya robo fainali. Tuko hapa pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Niko na brother hapa ambaye tapiga naye story, atafahamisha kwa majina ni nani, lakini pia yeye kwa upande wake ataiongelea klabu ya Dar es Salaam Young Africans vile ambavyo anaona taswira nzima kuelekea mchezo wa klabu bingwa Afrika dhidi ya Medeama. Habari za mchana.
Salama kabisa.
Majina ni nani?
Mimi naitwa Juma Mwakapasa.
Juma Mwakapasa, bila shaka ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Kwanza hongera kwa ushindi wa jana kwenye mchezo wa NBC Premier League.
Asante, nashukuru, asante.
Jana bwana mlikuwa mnazitaka 5G jana. Goli 5 tunaona zikaishia 4.
Ndio hali ya mchezo.
Okay.
Ndio hali ya mchezo.
Sawa sawa. Tunaelekea kwenye mchezo wa klabu bingwa Afrika dhidi ya Medeama. Huu ni mchezo wa marudiano baada ya Yanga kupata sare kule kwao Ghana. Sasa wanarudi hapa na taarifa inasemekana wale jamaa washaanza kuingia mjini hapa kwa makundi makundi. Wategemea utakuwa ni mchezo aina gani kwa klabu yako ikiwa hivi sasa tayari hamasa imeanza kufanyika na zinatakiwa pointi tatu muhimu?
Unajua mpira dakika 90 bwana. Huwezi kuongea maneno mengi. Isipokuwa tu sisi tukiwa kama wapenzi na wanachama wa klabu ya Yanga tuna imani tutapata pointi 3.
Sawa sawa.
Kwa vile tuna kikosi kizuri, basi tuna imani tutapata pointi 3.
Sawa sawa. Tajiri amejitolea tiketi zote za mzunguko, takriban watu 45,000 mzunguko huo wanakaa. Wana Yanga waenda kaenjoy soka lakini pia kwenda kushangilia. Wewe umeipokeaje kama mdau wa soka?
Mimi kwanza niko kama mpenzi na vile vile kwa vile nimeshawahi kupitia kwenye mchezo wenyewe huu. Nilishakuwa na mchezaji wa siku nyingi hapa Young Africans. Kwa vile nishawahi kuchezea Yanga Black Stars ya Mzee Tambolea. Kwa kweli huyu tajiri wetu kwa sasa yani ni miongoni mwa matajiri wachache sana ambao wenye kuonyesha moyo wa soka hasa. Ni miongoni mwa matajiri wachache wanaonyesha moyo wa soka na kututia imani hasa wanachama na wapenzi wa Yanga. Hiki kitendo mimi nakichukulia kwamba ni cha kututia moyo na kutupa hamasa ya kuipenda klabu yetu. Ukiachana na yeye kuingia bure tu, mimi hicho kitendo alichokifanya tajiri wetu kinatutia hamasa tu, inaonyesha kabisa Yanga hii itafika mbali sana kupitia utajiri wetu.
Kupitia hamasa hiyo ambayo amewapa mashabiki wa Yanga kununua tiketi, ila akiwa ameweka kwamba shati lazima uwe shabiki wa Yanga kutokana na jezi ambazo zinauzwa za GSM kuingia pale, labda anaweza kuwapatia matokeo yenyewe ya alama tatu katika mchezo huu muhimu.
Sasa unapovaa jezi, maana kushangilia unapopiga kelele jukwani Uwezo ukawatia nguvu wachezaji kwa sababu mchezaji anapokuwa uwanjani bwana, yeye hizo kwamba ategemei kusema ategemei kunani kelele zile za mashabiki wanaoshangilia, ni kwamba yeye atambue kwamba ni mashabiki wangu. Sasa unapovaa jezi na kuonyesha shangwe, ina maana mchezaji moja kwa moja anajua kwamba pale kuna watu wangu wananishangilia. Kwa hiyo na yeye anapata hamasa ya kupambana, kuongeza nguvu uwanjani na matokeo yake kupata ushindi timu.
Unawaambiaje sasa mashabiki wenzako wa Yanga ambao wanapata fursa kama hii? Kuna wengine hawajawahi hata kwenda kushuhudia mchezo wa Yanga kutokana labda na viingilio, lakini jezi wanazo, kwa sababu sharti ni kwenda kuvaa jezi. Unawaambia nini hiyo siku ya Jumatano?
Mimi nawashauri sasa, hiyo ni fursa pekee sasa. Wale wote wenye vipato vya chini, mimi nafikiri sasa ndio wakati wao waweze kujitokeza kwa wingi na wahakikishe kwamba wanavaa jezi na kwenda kuhamasisha wachezaji ili watupatie ushindi mnono sasa.
Lakini unawaambia nini kuhusu swala la usalama michezo kama hii ambayo tunaona inakuwa viingilio labda wanawekewa free au wanawekewa masharti ambayo ni rahisi kama haya, kuna kwa kidogo usalama ni mdogo.
Hii Yanga ni timu ya kihistoria. Ukitaka kujua usalama wa nchi sasa nafikiri umeanzia hapa. Kwa hiyo hapa ni chimbuko la usalama ukifuata historia ya nchi. Sidhani kama kutakuwa na vurugu kiasi hicho. Hata waje vipi. Cha msingi tu kwa vile timu ina perform vizuri, basi hakuna vurugu, hakuna vurugu. Yanga hawana vurugu.
Lakini pia kuna wale watani wenu wanapendaga kwenda kwenye mechi zenu, wanafurahia mpira. Vipi, unawatumia ujumbe gani? Wavae jezi nao?
Wavae jezi za kwao. Wavae jezi za kwao kabisa.
Takiwi sasa hizo kule, labda walipie kiingilio.
Sawa, so, kama mtu ana pesa yake alipia, ingia vaa jezi anayoitaka. Ni ndio mpira, ndio ushabiki. Yaani hizo ndio chachu zinazosababisha nchi yetu ionekane kwamba ina mashabiki wa soka. Kwa hiyo wavae kabisa, wala sihofie. Wavae kabisa. Wala haiwezi kutuzuia sisi tukose ushindi. Waende tu. Sio nataka watani wetu waende tuna jezi zao wakalipie waingie. Haina shida.
Asante sana.
Okay, asante, asante.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.